Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, innama mathalu sahibi alquran, kwa hakika mfano wa watu wa Qur'an, mfano wa mtu ambaye amehifadhi Qur'ani au ameisoma Qur'ani akaifahamu, kamathali ibil muakkala, ni kama mfano wa ngamia aliyewachwa wazi, ngamia ambaye hakufungwa ameachwa tu wazi. In ahada alaiha, ikiwa ngamia huyu mtu atamuhengahenga, atakuwa akimlinda, amsakaha, atabaki kuwa naye. Wa in atlaqaha, ikiwa atamkuwa hamwangalii, hampatilizi, dhahabat, ataondoka, atakwenda zake, atapotea. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho ya mtu ukishasoma Qur'an, mtu ukishahifadhi Qur'an, umeisoma Qur'an au umeihifadhi Qur'an, umeijua Qur'an, ni lazima uilinde, uipitie mara kwa mara katika kuirejea na kuisoma kwako. Lakini ukiisahau, ukiiacha, nayo itaondoka na itapotea. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatoa mfano wa ngamia kwamba ngamia aliyekuwa wazi ambaye hachungwi ataondoka, atakwenda zake, atapotea. Lakini hata kama ngamia yuko wazi, lakini akawa mwenyewe anamlinda, anamchunga, anamwangalia, basi atabaki salama na atakuwa naye. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuijua Qur'ani, wenye kuihifadhi Qur'ani na wenye kuirejea na kuilinda Qur'ani ili isitoke katika vifua vyetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.